Nipe simu yangu.
Huyu ni hovyo. Huyu ni hovyo.
Wewe jamaa, njoo mwanangu.
Huyu ni hovyo. Huyu ni nani?
Njoo mwanangu.
Oya cameraman.
Twende mwanangu.
Nani?
Wapandisha twende kituo cha polisi mwanangu.
Nani?
Twende mwanangu. Kwa twende.
Oya. Na hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na kama unavyoweza kuona niko leo na nimekuja hapa leo, niko Kivule hapa, nimekuja kukuripotia matukio haya live bila chenga, na kama unavyoweza kushuhudia leo serikali wameweza kusema niweze kuvaa kiafsa na nimeweza kuvaa kiafsa kama hivi, na nimekuja kukuripotia matukio haya live bila chenga, na nikuibie tu siri mtazamaji, hapa nilipo mtazamaji siogopi lolote, na niko live bila chenga, na mtu yote akijichanganya na mchalaza makofi live bila chenga, na kama unavyoweza kuona tunaanza kwenda kutafuta wale washenzi wanaokuwa wanafanya mambo ya hovyo hovyo leo. Kama unavyoweza kuona nimeweza kuvaa vizuri kabisa, nimependeza na nimekuja kuanza kuripoti matukio ya live bila chenga, na nimeshaweza kuwasili mtaa huu. Kama unavyoweza kuona ile duka limekaa bomba kabisa na watu wanaendelea kupendeza hapa, na watu shwari kaka, naona upo.
Shwari shwari.
Tupige story kidogo. Njoo bwana. Mtazamaji tuko live bila chenga. Umeona bwana mkubwa hapa naye amechekelea bwana, kamera ile kule bwana, mambo vipi?
Safi.
Wanakuita nani?
Pastor.
Pastor.
Eh,
Bana mimi ndo mara ya kwanza unaniona au umeshawahi kuniona?
ndio mara kwanza kukuona.
Naitwa Mr. Kipala, ripota wa serikali, tuko live bila chenga. Vipi, nimependeza au sijapendeza?
Ah, uko vizuri sana yani.
Niko vizuri.
Eh,
Mtazamaji kama unavyoweza kuona ni bwana mkubwa. Umesema unaitwa nani?
Pastor.
Pastor.
Eh,
Umeona mtazamaji amesema anaitwa Evelina Blaza huyo tumeweza kukutana naye hapa Kivule stendi, na moja kwa moja tuko live bila chenga, na siogopi lolote, siogopi lolote. Bwana mkubwa, naona unaelekea hivi wapi maeneo?
naingia hapa kati vegetable hapa. Eh.
Unapiga ishu gani?
Ah, nchi zangu za kawaida tu.
Michongo ya kawaida.
Eh,
Biashara au kitu gani?
biashara ya nguo.
Biashara gani? Ya nguo.
Eh.
Bana mimi nataka nikupe shavu hapa utangaze kidogo. Ripota wa mchongo, ukipata simu kubwa ingia andika Lupyana Classic utaniona na followers 200,000 na.
Sasa zamani kidogo sasa kuna hata hapo nimewapaki hapa mara moja. Eh, kwa na haraka nao.
Basi nenda uje.
Ah, poa.
Nenda uje. Umeona bwana mkubwa huyo anakimbia, amesema anawahi kuchochea maboga, amesema anawahi kuchochea maboga, na tuko live bila chenga, na matukio yanaanza kuchangamka kabisa. Dada yuko hapo na hapa unaona haya makitu anauzia nguo, lakini kwa mshenzi mshenzi yoyote ambaye anakuwa anafanya mambo ya hovyo hovyo, leo nikiona unafanya mambo ya hovyo hovyo, leo nashughulika na wewe kwa sababu mambo yamekuwa, serikali wamesema lazima usafi na mazingira uzingatiwe. Mimi kama balozi wa usafi na mazingira nimewesha kuweza kuwasili mtaa huu na kuripotia matukio ya live bila chenga, na leo tupo Kivule hapa tunajaribu kuripoti matukio haya live bila chenga, na nikiwa kama balozi wa usafi na mazingira, watu lazima wafanye usafi. Unaona mama naye ameweza kufurahika. Mama shikamoo. Shikamoo. Unazungumziaje watu wanaochafua mazingira? Umeona mama amesema nimwache kwa sababu anaenda nyumbani kwenda kuchambua matembele na waiwai kidogo, na kama afisa wa kusimamia usafi na mazingira nimeshaweza kuwasili mtaa huu na panazidi kuchangamka kama unavyoweza kuona, wananchi nao wamechekelea. Unamwona dada huyo naye amechekelea live bila chenga, na ripota wa serikali nimeshaweza kuwasili na kuweza kuripoti matukio haya. Amekimbia, amekimbia kama unavyoweza kushuhudia, amekimbia, na tunaona watu wengi wanaendelea kusubiri usafiri na mambo mengine yakazidi kuchangamka vizuri kabisa, na niko live bila chenga, na kama unavyoweza kushuhudia tuko live bila chenga, na kama unavyoweza kuona mambo yanazidi kuwa mengi na panazidi kuchangamka vizuri kabisa. Unaona bwana bajaji, mambo vipi?
Shwari kwema.
Kama kawaida naona upo.
Fresh kabisa. Kama kawa.
Mimi unanijua au ndo mara ya kwanza umeniona?
Ah, nakufahamu vizuri.
Unanijua au sio?
Vizuri. Eh.
Waga nalipotia serikali, unajua hilo.
Eh, yani mimi nakujua vizuri tu. Eh, nakufahamu vizuri.
Na ulivyoniona ukajua wewe unafikiria vipi, pata changamka au hapata changamka?
Hapa patachangamka sana.
Pata changamka live bila chenga.
Patachangamka sana. Na hivyo mimi najua lazima wakamatike. Eh, mimi naelewa.
Au sio? Bwana mkubwa, tukianzia kwako. Hii bajaji iliibiwa Makambako, na wewe inaonekana kabisa ni mwizi, na macho yako yanaonekana kabisa wewe ni mwizi.
Ndio.
Mtazamaji, unaona huyu bwana ni mwizi mwizi, ni mshenzi mshenzi huyu bwana.
Sasa.
Hii bajaji yake anapakilia maboga usiku na anawapakia watu waliokufa.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja kukagua matukio live bila. Kwa nini bwana mkubwa unakuwa unapakilia maboga na watu waliokufa?
Da.
Yeah? Anacheka, anacheka, anachekelea, umeona anachekelea, manake hii ni dharau, manake hii ni dharau. Na bwana mkubwa, operation yetu kukagua watu wote wanaotumia simu ambazo zimepitwa na wakati, wanakuwa wanafanya ushenzi ushenzi. Nikimkamata mtu anatumia simu ambayo haieleweki, ni hovyo hovyo, nimfanyaje?
We mkamate tu ndugu yangu, mpeleke polisi.
Au ni pasue pasue simu yenyewe?
Ipasue chini basi.
Manake tuko live bila chenga na hatuogopi lolote.
Hawezi
Na siogopi lolote, na nikimuona mtu anayefanya ushenzi ni pasue simu yake.
kabisa, ipasue tu ndugu yangu.
Au sio?
Ila nakufahamu vizuri.
Au sio?
Fuatilia.
Endelea kunifuatilia. Mtazamaji, kama unaweza kushuhudia tuko live bila chenga na ripoti na matukio yanaendelea, na operation yetu leo ni kukagua watu wanaotumia simu zilizopitwa na wakati, na kwa nini utumie simu mbovu ambayo imepitwa na wakati na unaingiza nchini simu ambazo zinaenda tofauti, unaingiza kinyemela simu za hovyo hovyo, unaenda kuchukua simu za hovyo, mwisho wa siku unasababisha madhara na uchumi wa taifa letu unadidimia. Kwa nini ufanye masuala ya hovyo? Manake ukitupa, manake zikilipuka zinaweza kulipukia watoto, unafanya mambo ya hovyo hovyo. Na kama unavyoweza kuona, na mama yuko hapa naye anazungumza lolote. Watu wanatumia simu ambazo zimepitwa na muda wake, wanatumia simu ambazo hazina viwango, wanaenda madukani wananunua simu hawadai risiti. Mama, shikamoo.
Habari sasa hivi.
Salama salama. Unasubiri usafiri? Mama, leo operation yetu kama unavyoweza kuona, naitwa ripota wa serikali. Lengo kubwa ni kutokomeza watu wote wanaotumia simu mbovu na ambazo hazina kiwango. Je, unazungumziaje ili serikali iendelee kuweka nguvu watu wanaotumia simu ambazo hazina viwango au wafanyaje?
Waendelee kuweka nguvu.
Waendelee kuweka nguvu.
Naam.
Na watu wanaochafua mazingira nao unasemaje? Watu wanachafua mazingira, watu wanakuwa wanakula ndizi, wanatupa maganda kwenye mitaro, mitaro inaziba. Na wenyewe unawashauri nini?
Inabidi wakamatwe na faini juu 50,000.
Wakamatwe na faini juu. Mama Samia nadhani anakusikiliza hapa. Watu wanaochafua mazingira waweze kukamatwa na Kamera hii hapa watakuangalia.
Masamia uko wapi? Masamia. Kumbe Masamia
Watakuangalia hapo baadaye, Mama Samia atakutazama hapo. Na una jambo la kumshauri chochote rais wetu katika kwenye jitihada anazozifanya?
jambo la kumshauri
Labda anapambana. Kwanza unavyoona mwanamke mwenzako anapambana vizuri au anakosea kosea?
yuko vizuri.
Yuko vizuri. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaendelea kupambana, na mimi kama balozi wa usafi na mazingira nimeshaweza kuwasili mtaa live bila chenga na siogopi lolote, na mtu yoyote anayefanya mambo ya hovyo hovyo ninaweza kumnasa na kichapo kitatembea. Mtu hawezekani utumie simu mbovu. Nikimwona mtu ametupa ganda la ndizi kwenye mfereji leo ni kichapo bila chenga. Na hapa tuko live na mama ameweza kuunga mkono. Nikuibie tu siri, nikuibie siri mtazamaji, mama anaruka vichwa kama nyoka, na mtu yoyote atakayemuona anatupa takataka ovyo anamkamata na kichapo kitachangamka muda si mrefu. Mama, basi mimi naendelea kutafuta tafuta washenzi wanaofanya mambo ya ovyo ovyo.
Tafuta vuka baba, wapo kule wakereketo wako wengi sana kule vuka.
Wapo wengi wanatumia simu za wizi. Jitu nalikuta linatumia simu haina risiti, si mwizi huyo?
Hiyo jizi la kuweka ndani
Mimi leo siwezi kumweka ndani. Leo nikiona simu ya wizi wizi au bakola na simu naipasua.
bakola.
Siogopi lolote. Nimetumwa na serikali, siogopi lolote. Lazima watu wanyoke, wapate adabu na waweze kupata heshima. Basi mama, ngoja tuendelee kutafuta tafuta matukio.
Wewe nenda kule bonde shuka huko.
Ngoja nimalizane kwanza na huku.
Haya.
Watu waweze wakatumia simu mbovu. Unatumia simu haina risiti, kama sio mwizi wewe ni kitu gani? Na leo nashughulika na mtu yoyote ambaye anakuwa anatumia simu ambayo haieleweki, simu ya hovyo hovyo. Bana kaka, mambo vipi? Mtazamaji, kama unaweza kushuhudia matukio yanaendelea, na tunaona blaza naye ametulia hapa anaendelea kuangalia ripoti na matukio. Wewe shwari kaka.
Fresh fresh.
Kama kawaida. Hem, tuongee mawili matatu kaka. Au sio? Bana mkubwa, unaona wananchi wanaendelea kuchangamka vizuri kabisa wame. Oya kaka, mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Shwari.
Kama kaa.
Naona unasubiri usafiri.
Naenda mjini.
Unaelekea wapi?
Naenda mjini.
Mjini huko eh.
Kariakoo.
Naona mko mama mkote.
Tuko wote.
Mtazamaji, kama unavyoweza kushuhudia huyu bwana mkubwa na yeye ni msafiri. Bwana mkubwa, unazungumziaje watu wanaotumia simu ambazo zinakuwa hazieleweki eleweki, wanatumia simu za hovyo hovyo ambazo zimepoteza muda wake, zimepoteza ubora, mwisho wa siku hazina risiti, maanake yanakuwa mambo ya hovyo hovyo. Unazungumziaje watu wa namna hiyo, tufanyaje?
Hao bwana hao. Naona hao ni kuacha kama alivyo. Huwezi jua ameipataje hiyo simu.
Kwa hiyo simu kama inaonekana ya wiziwizi basi iweze kukamatwa au iweze kufanywaje?
Ikamatwe tu kama ni ya wizi ikamatwe tu.
Mtazamaji, sasa leo operation iliyopo ni kwamba simu zote za wizi zinapasuliwa na live bila chenga, na mpasuaji mwenyewe ni mimi mwenyewe, nimeweza kutumwa na serikali, siogopi lolote. Mtu kama unafanya ushenzi lazima uweze kuvunjiwa simu, kwa sababu unakuwa unaizalilisha serikali. Serikali inapoteza gharama kuweza kuwekeza nchini, alafu wewe unakuwa unafanya mambo ya ovyo ovyo. Mama, unatumia simu ya aina gani?
Sina hata simu mwenzio. Nilikuwa na simu ya hovyo hovyo nimetupa mwenyewe, nimepasua mwenyewe.
Bado ilikuwa mbovu mbovu.
Nimepasua mwenyewe.
Umepasua mwenyewe.
Eh.
Mama ameona kabisa simu aliyokuwa anatumia hovyo hovyo. Bwana mkubwa, we unatumia simu gani?
Simu yangu hapa. Hii hapa Oppo.
Oppo. Aina gani?
Hii Infinix, sio Oppo, Infinix.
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 Kameramani, mnyanyua simu hivi. Operation ya leo tunakamata simu zote ambazo zinakuwa za hovyo hovyo na sasa naona ime nani au ilidondoka.
Hii hapa. Bado mpya kabisa hii. Bado mpya kabisa hii.
Sitaki tena watoto.
Ilidondoka tu bahati mbaya tu.
Unajua watoto.
Hii protector tu imedondoka tu bahati mbaya tu.
Mtazamaji, operation yetu ni kukamata simu zote zinazokuwa hovyo hovyo na watu wanaingiza nchini bila kuzingatia sheria, na kama unavyoweza kushuhudia bwana mkubwa we nani huyu jamaa nimemuona huyu naye, nikwambie tu siri mtazamaji, siogopi lolote, na hapa niko live bila chenga, na hapa naenda kuchangamka. Na huyu muonekano wake kabisa anaonekana ni mwizi, anaonekana ni mwizi. Kwenye begi umbeba nini?
Hamna kitu.
Hamna kitu. Kwa hiyo unaenda kazini.
Naenda kazini.
Umeona hili ni jambazi tayari, ripoti imeshaanza kuchangamka hapa, ameanza kuchangamka. Huyu jamaa ni mwizi, unamuona hapa, hili ni jizi na hii simu na wasiwasi, hii simu inaweza ikawa mbovu. Na ripoti ya leo tunavunja simu na ninavunja mwenyewe, siogopi lolote. Na hapa niko live bila chenga. Mtazamaji, bwana mkubwa, mimi ni mkaguzi wa simu zote ambazo zinaingia kinyemela na nakagua simu kama inakuwa mbovu mbovu. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikague simu yako kama ina uhalali.
Usavunja mtoto hii.
Wewe ni fundi? Wewe ni fundi?
Mtazamaji umeona anaanza kuikosea serikali. Mimi ni mkaguzi nakagua simu ambazo zinaingia bila kufuatilia utaratibu. Una risiti ya hii simu?
Ndio ipo. Ipo.
Iko wapi? Toa.
Ipo nyumbani, nimeacha nyumbani.
Hakuna, umeweza kuona ni mshenzi huyu bwana, ameanza kutumia simu ya wizi, na hapa siogopi lolote. Hii simu kuanzia sasa hivi nitaenda kuivunja, siogopi lolote. Simu naenda kuivunja na siogopi lolote. Huyu bwana mkubwa, umeona hicho kitambi, hichi kitambi cha pombe tu na anitishi lolote. Hakuna lolote hapa na siko live bila chenga. Panaenda kuchangamka, hii simu nainyang'anya, naenda kuvunja. Bwana mkubwa, naomba niangalie kwanza.
Hii hapa.
Achia, achia.
Hii hapa umeiona? Umeiona si hapa. Sasa niachieje sasa si hapa.
Achia sasa. Mtazamaji umeona panaanza kuchangamka na mlatua mtu makofi live. Bwana mkubwa, nikwambie tu, nikuibie siri, siogopi lolote.
Na mimi sikuogopi. Na mimi sikuogopi.
Kwa hiyo uogopi serikali, matamko ya serikali unabisha sasa.
Mimi sikuogopi. Siogopi. Simu si hapa, si unaiona? Hii hapa simu.
Sawa basi naiangalia tu.
Hii hapa angalia.
Kameramani ile tuliyokuwa tunapiga kelele usa nani? Niangalie tu kidogo.
Hii hapa, hii hapa.
Naomba naikagua tu.
Hii hapa angalia.
Naikagua tu nani?
Kwani siukague?
Si hapa si unaiona? Si unaiona hii hapa?
Nataka niangalie tu. Subiri subiri. Anataka kukimbia mtazamaji.
Nataka nipande gari.
Hamna, nataka naiangalia tu kawaida. Aina gani hii simu?
Phoenix hiyo.
Infinix. Mtazamaji, nikuibia tu siri, hii simu nimeweza kuibaini hapa, huyu bwana mkubwa anaitumia, lakini hii tukiangalia haina kiwango. Nimemuuliza risiti anasema hana. Kwa hiyo siogopi lolote, kama ripota wa mchongo, ripota wa serikali, natokomeza simu ambazo hazitumiki kihalali. Bwana mkubwa, hii simu imeshaweza kunaswa na hapa tuko live bila chenga. Dereva huyu ameshakamatwa, huyu ameshakamatwa.
Naenda mwanangu, naenda. Subiri naondoke.
Wewe dereva, wewe nenda tu, ameshanaswa huyu na ripota wa serikali, hapa tuko live. Na hii simu kameramani waangalie.
Nipe simu yangu mimi niondoke.
Subiri. Hakuna daladala, wewe nenda kwa sababu wewe nenda, beba abiria wako nenda, wewe tumeshakukamata. Operation inaendelea ku nani, na hii simu naenda kuivunja mara moja. Hii maiki yangu naenda kuvunjia hii simu moja kwa moja na siogopi lolote. Hizi ni nyama tu, huwezi kunifanya lolote, na hii simu naivunja.
Wapi? Leta simu yangu.
Subiri, subiri.
Leta simu yangu.
Subiri, subiri.
Leta simu yangu.
Mtazamaji, tuko live bila chenga, tuko live bila chenga, tuko live bila chenga.
Njoo mwanangu.
Simu yenyewe mbovu hii na simu hii simu ni hovyo, hii simu ni hovyo.
Njoo mwanangu, njoo mwanangu. Umesikia mwanangu? Kituo cha polisi mwanangu iko wapi? Kituo cha polisi mwanangu iko wapi?
Mtazamaji, tuko live bila chenga.
Njoo mwanangu, anavunja simu yangu. Njoo mwanangu tupakie kwa pikipiki mwanangu.
Mtazamaji, tuko live bila chenga na siogopi lolote.
Njoo mwanangu.
Simu
Takupa hela mwanangu, njoo tupeleke kituo cha polisi. Anavunja simu yangu. Unaona?
nani kameramani, subiri kwanza, imeshakuwa kipengele hapa.
Njoo.
Boda boda nani, wewe nenda kaka.
Njoo. Njoo mwanangu, paki mwanangu, nakuomba mwanangu, tumpeleke kituo.
Wewe nenda, nani nani mtazamaji, tuko live bila chenga na siogopi lolote.
Amevunja simu yangu hii hapa. Nakuomba mwanangu.
Simu yenyewe.
Bajaji.
Nani? Subiri kaka, subiri, tulikuwa tuna shoot. Tulikuwa tuna shoot kaka.
Sasa nilipe sasa simu yangu. Sasa mlikuwa mnashuti vipi sasa?
Eh?
Inahusu nini sasa? Simu yangu vipi?
Tulikuwa na shoot. Mtazamaji, nikuibie siri, siogopi lolote, simu lenyewe bovu.
Nipe simu yangu, nipe simu yangu sasa.
Simu lenyewe bovu.
Umeivunja wewe mwenyewe, nipe.
Siogopi lolote.
Nipe simu yangu.
Na matukio haya yako live bila chenga.
Bajaji.
Mtazamaji hapa tuko live bila chenga na siogopi lolote. Siogopi lolote na matukio haya nalikulipotea live bila chenga.
Nipe simu yangu mwanangu. Nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Tulikuwa tuna shoot.
Inahusu nini sasa?
Hakuna, huyu ni hovyo, huyu ni hovyo.
Simu yangu.
Huyu ni hovyo, huyu ni hovyo, huyu ni Nani?
Njoo mwanangu.
Oya cameraman. Nani? Oya nani?
Twende mwanangu.
Oya cameraman, vipi mwanangu, mimi nakamatwa unaangalia ndugu yangu.
Watu kituo cha polisi, nilipe simu yangu. Twende.
Oya wewe.
Twende.
Oya ndugu yangu, lakini haya maisha tu kaka.
Nipe simu yangu.
Haya maisha tu kaka.
Simama hapa kidogo tuelewane huyu hapa jamaa.
Haya maisha tu kaka, haya maisha tu kaka.
Tunafanyaje sasa?
Oya kameramani mwanangu, hapa ishakuwa mchongo mwanangu. Jamaa hataki kuelewa mwanangu.
Kamoja simu yangu huyu.
Oh, sasa unafanyaje?
Eh?
Unafanyaje? Lakini simu yake si mbovu.
Lakini unasikia bro, mimi nilikuwa nakagua simu ambazo zinakuwa muda wake umeisha, umeona? Sasa changamoto ni kwamba mshikaji ndo anashindwa kuelewa.
Wewe simu yake ni mbovu kweli?
Mbovu hapa nilikuwa naitumia kila kitu mabu. Ina vitu vyangu vingi sana.
Hamna.
Bila dana ndio mjini.
Kwanza
akamhoji mama fulani hivi ndo akachukua na nini na simu yangu.
Vipi? Leo umeakanyaga mwanangu. Leo umeakanyaga.
Mwanangu hapa sasa. Kwa bro nisaidie basi.
Nikusaidie kufanya nini? Umeakanyaga leo mwanangu.
Ongea nao ndugu zako hapa kama wana nini, twende dukani tukanunue nyingine au nipe simu yangu.
Wenzetu mtaani kule.
Sasa huyu jamaa hawezi kunielewa, au bro tutajaribu kuongea hapo mwisho wa siku.
Wewe twende dukani kama vipi?
Eh? Kwa bro, hivi duka la simu wapi ambapo wanauza?
Pale.
Duka liko mbele
Liko pale. Liko pale mbele.
Au kwa mbele. Lakini bro, haya maisha.
Twende ukachukue simu. Mimi siwezi kuchukua ile simu. Ile simu siwezi kuchukua.
Simu kwani iko wapi leo?
Kashaivunja iko mtaloni kule chini. Kaipasua pasua.
Line.
Yaani zimo mle ndani. Ndio nilikuwa namkimbilia huyo hapa, naona kumpandisha kwenye bodaboda ili Sijampiga huyu.
Haujampiga hata kidogo. Piga makofi.
Sasa angalia huyu nani, sasa sikiliza huyu jamaa.
Piga makofi kidogo.
Na wewe mwenyewe bro ungekuwa kama wewe mwanangu ungekubali na.
Sasa kwa nini wewe uchukue simu ya mtu unavunja babu hata kama una
Sikushuti kaka.
Oh, kushuti ndio uvunje simu za watu.
Unaona?
Leo umeakanyaga leo.
Kwanza shukuru hapa jamaa alo nzuri. Mimi nikugusia mbata kwa mamake. Ningekupa mbata hizo.
Nikusaidie nini sasa?
Kama jamaa
Hapa siwezi kumwachia maana naweza kumwachia
Nikusaidie nini?
nimevunja simu yake bahati mbaya.
Wewe
Nimevunja simu yake bahati mbaya. Nilikuwa na shoot.
Oh, ni
Yaani issue ilivyo nilikuwa na shoot, sasa nikavunja simu yake bahati mbaya.
Wewe simu yako ina gani?
Techniques.
Pale maduka yapo pale.
Mpya haina hata mwezi.
Simu yenyewe ipo wapi?
Kasha boma boma iko kule chini kaipiga kwenye nani? Kwenye tiles kaivunja vunja yote.
Kama jamaa ana akili kama kichwa chake.
Unajua mimi ni mbovu anashuti. Kumbe kavunja kweli.
Kapasua.
Nime nani bahati mbaya.
Twende sasa dukani.
Sasa hamna bro, tusameane basi nikupatia hata 50.
50. Ile simu unajua shilingi ngapi ile simu?
Nikupatia hata 50 kaka.
50. Twende sasa nipe 50 afu nunua simu nyingine kwa usumbufu. Nipe 50 afu kanunue simu nyingine mpya niondoke.
Niachie. Oa nani bro, nani sikia. Hapa simu yako hatununui.
Kwa nini?
Hatununui simu ile mbovu.
Kwa nini?
Simu ile mbovu. Siwezi kununua simu ambayo ilikuwa mbovu.
Au utanunua tu.
Simu ile ilikuwa mbovu.
Utanunua.
Simu ile ilikuwa mbovu.
Wewe utanunua tu.
Hamna.
Wewe twende, utanunua tu.
Sasa tufanyaje, tuende naye au?
Ninayo wapi? Si ushasema simu ilikuwa mbovu, si ndio umeiona hapo.
Simu yenyewe ilikuwa mbovu. Wewe umeona hata kamera.
Sawa, mbovu ya kwako.
Hakuna.
Alafu na mimi kama vile nimeangalia kuwa mbovu.
Ah, mimi usimjue, mimi nakuja yule pasa.
Ilikuwa mbovu. Simu wewe simu umeiona ile simu yenyewe
Yeye kavunja yeye.
Mimi pale nilisogelea kuisumu ina miaka 10.
ilikuwa simu yenyewe ilikuwa mbovu.
Simu ya kwangu.
Simu ilikuwa mbovu, simu yenyewe ilikuwa mbovu.
Huyu hajaiona huyu.
Haya mimi wewe siwezi kukulipa sababu huyu kamera.
Huyu kaiona. Utanilipa tu, utanipa. Kama vipi twende kituo cha polisi tu huko.
Mimi siwezi kukulipa.
Wewe twende.
Tunaenda kule. Bora.
Ah, twende kalipe sasa simu yangu. Twende kanunue simu yangu.
Oh, sidhani kama tunainunua hiyo. Hiyo ilikuwa mbovu. Mimi nimeiona.
Ah, kainunue sasa simu yangu, kanunue simu yangu.
Hamna, ilikuwa mbovu.
Twende kanunue simu yangu. Twende. Twende, twende. Twende dukani.
Haya maisha tu, mwisho wa siku, mwisho wa siku.
Hamna, simu.
Mwisho wa siku.
Maisha simu.
Kweli hapo?
Eh?
Naenda kununua kweli?
Hamna, mimi wewe jamaa, hamna, hii simu yenyewe ilikuwa mbovu.
Twende dukani, wewe twende dukani. Hii simu. Simu. Twende.
Hapo wewe bro ishakugundua wewe snitch.
Ah. Twende wewe. Simu mwanangu, wewe twende unanunua simu.
Lakini simu yenyewe mbona ilikuwa inaonekana sio nzuri.
Sio nzuri.
Oh, mwisho wa siku mwanangu, hebu tuelewane mwanangu. Mimi
Hamna, hatuwezi kuelewana. Wewe twende dukani mwanangu, twende boss.
Inabidi tufikie mwafaka, unasikia?
Umesikia, twende dukani.
Inabidi tufikie mwafaka.
Hamna.
tufikie mwafaka.
Mwafaka mimi nipate simu yangu basi.
Simu gani babu ile ilikuwa mbovu ile?
Ah, sio mbovu, simu mbovu sasa si ya kwangu, ya kwake.
Simu.
Ile ilikuwa mbovu.
Basi njoo tuongelee.
Ah, twende dukani.
Njoo tuongelee.
Wewe mimi nataka simu yangu tu.
Njoo tuongelee huko.
Wewe twende.
Huko watu wengi, njoo tuongelee.
Wewe twende.
Unasikia? Mimi unasikia?
Yeah.
Kwa sababu mimi pale wakati nasogea kuizumu ilikuwa inaonekana mbovu ile.
Mbovu wapi?
Umeiona hata wewe?
Ilikuwa mbovu.
Sasa mbovu ya kwako sasa.
Sasa simu gani yako?
Sasa wewe unasema kwamba ina siku moja.
Wewe unasema wewe umesema ina siku moja.
Na siku moja. Ina wiki mbili nimetoa dukani.
Wiki mbili
Wiki mbili ilikuwa imepasuka kabisa ile.
Imepasuka sasa, imedondokea kwa tiles. Eh? Yes, protector hiyo.
Hamna.
Twende dukani kanunue simu.
Mimi dukani siendi.
Tunaenda.
Mimi dukani siendi.
Twende dukani. Twende.
Lipa ile ulikuwa umetaka.
Twende kalipe dukani.
Oya, hii simu silipi.
Twende, unalipa.
Silipi.
Unalipa.
Silipi.
Twende.
Oya, kama nataka.
Twende. Twende dukani.
Sasa
Unalipa simu yangu.
oya, sikia basi. Basi sikiliza basi.
Haya.
Basi tuna nani, unajua mimi ni msanii kaka, tuna shoot afu mwisho wa siku unakuwa unanizalilisha kaka.
Sasa kushuti kuna nini? Kuna niruhusu nini kushuti?
Unakuwa unanizalilisha kaka.
Ah, twende kanipe simu yangu sasa.
Basi mimi
Alafu simu yangu bado ina line mle.
Line utaenda kuangalia mimi basi nikulipe kidogo.
Ah, unilipe. Nipe hela sasa twende dukani.
Subiri basi. Da, mimi naona mwanangu ni nani, ni mgee tu aondoke mwanangu. Kwa sababu inakuwa kama ajabu.
Lipa.
Lakini sasa utakuwa unalipa simu mbovu, mimi nakwambia.
Sasa mbovu si ya kwangu.
Lakini kwa ishaharibika ile, na wewe tumia ubinadamu bana, tumia ubinadamu babu.
Imeharibika wapi? Wakati mimi naitumia kila siku ile.
Tumia ubinadamu, ile simu
Au binadamu wapi kwani
Tumia
inaonekana mbovu.
kavunja? Yeye ndo anatumia binadamu, mbona kavunja simu yangu?
ubinadamu. Basi na nani nikuchangie kidogo kaka.
Unichangie kidogo.
Tumalizane.
Twende dukani.
Sasa dukani shangai kidogo mwanangu anakupoza, ile simu ilikuwa mbovu.
Twende. Ananipoza? Alafu na mimi natumia nini?
Oh, sisi unajua sisi tuna uwezo wa kuacha hapa tukakimbia zetu tukakuacha.
Ah, hawezi kuondoka huyu. Mtaondoka nyewe, huyu hawezi kuondoka.
We sikili, sasa sema tunataka tumlipe anakataa.
Huyu hawezi kuondoka. Huyu hawezi kuondoka huyu.
Sasa anasema tukulipe unakataa.
Hataki kulipwa. Sasa tunakimbia.
Wewe
Hakuna.
Sasa tunakimbia.
hawezi kuondoka, wewe hawezi kuondoka. Huwezi kuondoka.
Wa mwanangu anashindwa kumbonyeka huko akakimbia au?
Au jamaa.
Ah, huyu hawezi kuondoka. Huyu.
Oya nani? Basi ngoja nikulipe.
Twende. Twende, twende.
Ngoja.
Twende dukani. Huyu atalipa huyu. Kavunja simu yangu huyu.
Oya basi
Oh, huyu kavunja simu yangu bana. Sasa hivi ananiambia alikuwa na shoot.
nilikuwa na shoot kaka.
Twende. Twende, twende. Twende dukani.
Oya nishikie miwani kaka.
Twende. Twende dukani.
Nitakulipa vipi? Simu ilikuwa mbovu.
Twende, twende dukani. Twende dukani.
Simu ilikuwa mbovu.
Twende duka duka. Duka sio. Twende.
Babu utakulipeje simu ilikuwa mbovu?
Twende, kwani uvunja sasa simu?
Nisaidie basi ujaribu kuongea.
Watu kama wewe tumia binadamu babu.
Tumia binadamu kaka. Tulikuwa tuna shoot.
Amna, nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Tulikuwa tuna shoot kaka. Tumia.
Mimi sikubali yangu. Twende. Twende, twende. Twende dukani.
Hamna.
Oh mwanangu.
Twende.
Una mwana kino.
Twende, twende. Simu yangu.
Basi ngoja tuongee na thamani ya shilingi ngapi nikulipe?
Mimi nipe 250,000.
Eh?
Ah, 250 ile kwa kusharibika.
Laki 250.
Ah babu.
Jaribu kuangalia binadamu.
Simevunja mwenyewe. Hawezi kuangalia. Da, mimi siwezi kuangalia.
Mwangu nishikie basi.
Twende. Twende.
Ngoja tuangalie tu namna ya kulipana.
Hamna, haiwezekani.
Ngoja nikulipe tu kaka. Hamna namna mwanangu. Oya sikiliza basi mimi nakupatia tu hela kidogo.
Hamna, twende. Twende dukani.
Kubali nikulipe.
Twende dukani.
Wangu nimlipe tu mwanangu, mambo yaishe. Lakini kaka ama masuala.
Ah, siwezi elewa, nipe hela yangu.
Oya mwanangu, kama utakuwa na shilingi ngapi mwanangu tuongezee nani tumtoe mtu.
Da, mimi sina, hapo nakudai na mimi.
Oya mwanangu, mimi nina madeni kibao afu hata kamera yenyewe tumekodi kaka.
Hamna, siwezi elewa. Siwezi elewa.
Twende dukani kanunue simu kama vipi niondoke. Hapo wenyewe unachelewesha muda wangu.
Simu kununua hatuwezi kununua.
Eh.
Labda tusema tunakupoza.
Labda tukupooze kwa sababu simu yenyewe ilikuwa inaonekana ile.
Hamna kunipoza hapa, mimi nataka simu. Huwezi kunipoza, mimi nataka simu kama vipi twende dukani. Twende dukani.
Sikia, mtu tukaulizie simu, tukaulizie tu dukani.
Kwani simu ilikuwa ni gani ile?
Phoenix ile.
Ni Phoenix si laki ngapi?
Eh.
Sijui eti laki 60,000 sijui.
Twende dukani sasa kainunue. Twende dukani kainunue.
Tukaulizie.
60,000 tunakupa ukanunue mwenyewe sisi.
Mimi siwezi kwenda dukani na 50. Twende dukani kanunue mwenyewe.
Tukaulizie bei, tukaulizie.
Twende.
Oh, hatuna haja kuuliza bei Phoenix 60,000 bana.
Twende sasa dukani kanunue.
Basi kwenye
Eh.
Simu yake ilikuwa mbovu kaka.
ile simu unajua ilikuwa imetumika. Sasa mimi nimevunja bahati mbaya. Sasa bahati mbaya mtu anashindwa kunielewa.
Bahati mbaya wapi? Wakati umeivunja vunja.
Mtu anashindwa hata kutumia ubinadamu kaka.
Twende. Kashai pasua pasua kaidondosha kule.
Imevunjika.
Kaipasua yeye mwenyewe.
Ameitupa.
Yeye mwenyewe ndo kaivunja kaitupa chini, ndio nikawa namkimbilia. Nimpeleke kituo cha polisi. Mimi nilikuwa naenda mjini, nimesubiri daladala pale.
Ndio maana nimesemaje simu ilikuwa imetumika, basi twende dukani.
Twende dukani sasa. Twende.
Wewe na mimi
Twende sasa. Twende.
duka lenyewe liko wapi? Oa, duka lenyewe liko wapi hapa?
Oh, duka liko wapi?
Duka.
Duka liko wapi? Twende. Kanichelewesha hapa. Twende. Twende dukani. Kanichelewesha kunichelewesha hapa.
Lakini tulikuwa tunashuti kaka.
Hamna, mimi siwezi kuelewa. Ulikuwa unashuti sasa. Twende dukani. Twende kanunue simu.
Angalia ndugu yangu, mimi msanii, watu kibao wananiangalia.
Mimi siwezi kuelewa, wewe nilipe simu yangu. Twende. Oh, mzee, duka la simu iko wapi? Sasa hivi. Duka la simu iko wapi?
Mwenyewe iko wapi ile pale?
Kaipasua hapa, kaidondoshea hapa.
Amechukua mwenyewe hapo anasema tununue simu nyingi.
Mimi sijaichukua. Mimi sijaichukua, twende kanunue simu dukani.
Duka la simu liko wapi sasa?
Oh, mzee, duka la simu iko wapi mma?
Wewe wamechukua wale wenzake hapo.
Eh?
Wale wenzake ndio wamechukua.
Atailipa huyu.
Wale wenzake ndio wamechukua.
Duka liko wapi? Duka la simu. Duka la simu liko wapi? Eti mwanangu, duka la simu liko wapi? Duka la simu.
Sijui naija hapa nani.
Ndio kwambia tukupoze 60,000 kwa kazi.
Hamna. Utailipa simu yako. Twende. Twende.
Sasa mambo gani haya mwanangu? Mimi mtu watu wananifahamu mwanangu, unaanza kunizalilisha kama hivi rafiki yangu.
Hamna, haiwezekani. Twende. Twende.
Sasa mambo gani haya?
Hamna.
Sasa duka la simu, duka la simu.
Dada mambo. Samahani, eti duka la simu iko wapi? Duka nivunjia simu yangu.
Sasa kuvunja simu natangaza kila mtu ajue ndugu yangu.
Eh.
Mambo yenyewe ni bahati mbaya, unaanza kutangaza
Hamna bahati mbaya, twende.
huko duka la simu hamna.
Oa ni aje mzee? Oa, duka la simu iko wapi? Duka la simu liko wapi? Eh. Ile hapa. Twende.
Sasa mambo gani unanizalilisha mwanangu?
Twende.
Simu yenyewe imepasuka bahati mbaya.
Twende.
Simu yenyewe imepasuka bahati mbaya ndugu yangu mpaka
Ile hapa nunua. Oa bro vipi? Kwema. Oa, una simu ya Infinix hapo? Naam. Huyu jamaa kavunja simu yangu. Anasema bahati mbaya, nataka anilipe simu yangu anunue.
sasa kila mtu ajue kaka.
Duka ile hapa nunua simu yangu niondoke.
Sasa mambo gani unaanza kunijazia watu? Mimi msanii mimi msanii ndugu yangu na mimi nafahamika ndugu yangu, unaanza kunijazia watu.
Basi sawa, duka ile hapa nunua. Haya sawa, usanii mimi unanihusu nini? Simu hizo.
Jamani, basi sasa tuangukie, ongea tunaua Mungu wangu.
Haya. Pole.
Mimi
Alafu
Wewe hapa.
kituangukia hapa tunapata nipe
kanipiga, alafu kingine kanipiga. Kanipiga alafu
Ziko wapi simu? Zimeisha.
simu zimeisha. Simu zimeisha.
Mara kwambia tumpe hela 60,000.
Kwa tunafanyaje sasa?
Basi tukuchangie 60,000.
60,000 unaweza kununua simu kubwa.
Hapana, tukuchangie kwa sababu simu yenyewe ilikuwa imetumika ile.
Eh?
Tukuchangie 60,000, mwisho wa siku mambo yaishe.
Mimi sielewi hapa. Eti anichangie 60,000 simu yangu kubwa afu kaivunja vunja.
Simu ilikuwa imetumika.
kutumika sio sababu.
Eh. Umeona?
Yaani wale kuomba tu msamaha, kaka nisamee kiutu, nikupe hiyo shilingi 60,000 na mimi ndo nilicho nacho.
Anunue simu yangu. Eh.
Kaka nisamee hivyo, lakini ukisema ilikuwa imeshatumika, hiyo ni kashfa. Sasa mimi hapa ya kwangu nimeitumia, unaweza kunipa bado
Mama hiyo tumemuomba sana.
Tumemuomba sana hivyo hajaelewa, tumemuomba sana hivyo
mimi.
Sasa mama, mimi simu yangu nimenunua 270,000 dukani, hapo haina hata mwezi.
hajaelewa.
Unipe 60,000. Na wewe umeleta hapa anunue.
Ona basi fanya hivi, umenunua 200,000.
Eh. Eh.
Basi mpe 190,000 kiutu. Kaka, kama una utu. Unajua sasa hivi hamna.
Akikupa 190,000 ni sawa.
Sasa simu, sasa mimi nimekuja hapa nichukue simu yako nianze kuipasua pasua. Unanielewa?
Ni bahati mbaya, ni tulikuwa tuna shoot kama
Eh? Eti ulikuwa na shoot.
Ulikuwa una shoot ukachukua simu yake ukapasua.
Eh, kaipasua. Eti ni mbovu.
Basi ana yake kwa mwende na nili kabisa kituo cha polisi.
Twende kituo cha polisi.
Mwende.
Basi naomba nani
Ah.
Tunamaliza bwana. Mambo gani ya kwenda polisi babu?
tuyamalize kiubinadamu kaka, si wenyewe, mimi mwenyewe msanii kaka, tulikuwa na
Ah, leta hela sasa, leta hela.
Mpe 190,000.
Eh, leta kina 90 hapa.
Tumemwomba 60 kakataa.
Ah.
90, 190,000. Sema amechukua 200,000 na nili na 50 sana.
Leta.
Basi fanya hivi, fanya hivi.
Eh.
Mimi ya kwangu yenyewe 500,000, ukipasua unalipa.
Eh.
500,000 yote.
Si macho mawili unadhani shilingi ngapi?
Basi tufanye kitu kimoja. Mimi
Eh.
Tecno Camon shilingi ngapi?
nani wewe nani nani jaribu akutajie namba yake
Hii hapa inauzwa shilingi ngapi?
Ipi hiyo?
mwekee nyingine, mimi nampatia iliyopo hapo.
Hii 500,000 ukipasua unalipa.
500,000 hiyo
Na sina huruma.
Yote kamili kamili.
Yaani kamili unadhani unatoa robo. Simu ina mwezi mmoja tu.
Ngoja mimi nani
Hamjafanya vizuri kwa kweli. Kama mmemvamia mkapasua.
ngoja mimi niangalie iliyopo alafu nani
Hapo nilikuwa nasubiri dada.
Hebu hiyo hela iombee kwanza, hata na hela wanayokupa. Kama ameshika kabisa akakupasua iombee kabisa.
Mm. Nakupa mama uiombee kabisa. Mimi nikupe
Yaani ipige
sikia mwanangu
kabisa uiombee.
maombi, huwezi jua.
m.
Huu ni mwisho wa mwaka, kila mtu ana yake.
Mm.
La, mwanangu leo umekamatika.
Sasa masuala ya bahati mbaya mtu.
Akupe hapa hapa sasa.
Hamna bahati mbaya kwenye simu.
Bahati mbaya ndugu yangu tunashindwa hata kuna nini.
Hamna bahati mbaya kwenye simu.
Oh, utakuwa na nani hapo kidogo tuongezee hapa tu nani.
Babu, unajua nakudai hata mimi.
Najua mwanangu, najua mwanangu.
Ndio hivyo wewe toa hela lakini nauli yangu usisahau mzee wa kazi. Mimi sina hata 100.
Wewe rafiki yangu unaniaibisha, mimi nafahamika.
60,000 yenyewe haijafika mama.
Ziko wapi?
Hizi hapa.
Imefika laki na ngapi?
Hazijafika hata laki.
Mpeleke kituo cha polisi.
Kabisa.
Sikia mwanangu, nani?
Twende.
Hapo kivule tu. Lipia nauli
Subiri.
Eh.
1000 mwende.
Kituo cha polisi dada naona nani?
Sasa kama hutaki kumpa afanyeje? Na umeshika simu yako ukapasua kidharau.
Eh.
Mimi ya kwangu 500,000 hii. Ukipasua ni 500,000.
Anilipe kabisa, anilipe kabisa. Anilipe kabisa.
Wewe vipi? Kaka asante, sisi tunaenda.
Sikia, sikia. Mwanangu nani tajie namba yako akuwekee.
Pia sasa. Huyo mimi labda tumpe simu hii hapa.
Ni 500,000 hapo
Alafu mazingira wewe ukija utanini hii free.
Eh, sawa, wewe nipe simu kama
Sawa,
Eh?
vipi?
sawa.
Nipe simu kama vipi? Maana mimi sina simu ya kutumia.
Toa line, toa.
Wapi? Yaani tunaweka bondi, tunampa hii tunaweka bondi.
Eh. Hamna shida, sawa.
Sawa, sawa. Akupatie simu, tukupatie simu
Poa, hamna shida.
Wewe unaenda kuchukua hela home.
yake.
Eh, sio unaenda nyumbani kuchukua hela wewe. Wewe unasema unaenda nyumbani kuchukua hela.
Wewe shika kana hii simu, shika hii.
Haya, poa.
Humo kuna namba zangu au sio?
Ah, poa, mimi nitawapigia.
Nitakupigia utakuja utakupa hela yako.
Ah, poa. Eh, inawaka.
Hebu tuende sasa. Umeridhika?
Angalau hapa. Sasa simu yangu haiwezi kuipasua pasua hivyo.
Lakini kama siku nyingine.
Tungekutafuta upatikane sasa kwa sababu hiyo simu ya 200,000 na ngapi sijui.
Atapiga kwenye namba yake na laini zako sizimo sizitoe.
Sawa.
Atanipigia.
Twende sasa.
Hapo fresh.
Ah, poa.
Yao ya kumaliza mwaka. Tutembea uende sasa.
Oa hapo ndio tena.
Sasa mambo yameisha.
Eh?
Sasa mmeona uchokozi wake?
Tumeshakupa simu babu, hao wataka tuanzie.
Mmeona uchokozi wake? Simu si ameshapewa, anaanza kunipiga tena.
Wewe tutapewa simu.
Alafu mwenyewe sikuogopi vile vile. Mwenyewe sikuogopi vile vile. Sasa angalia mambo gani haya mwanangu, ananijazia watu.
Yo, njoo kachukue hela basi na wewe. Nishakwambia usishuti shuti kuvunja vitu vya watu babu.